Bwana, hawa ni wadau wa soka kwa jezi imeandikwa Wizmo. Hii ni jezi mpya ya klabu ya Yanga, lakini mwanangu kapiga kishati chake kizuri kabisa maeneo ya Pade Mapambano, ambako tulikuwa tunaangalia boli Simba moja lakini Pamba Jiji sufuri. Tukianzia huko kwanza, nataka tuanze kwenye jezi yake, namna anavyopendeza. Bwana, kwanza nijuze jina lako nani?
Mimi naitwa Juma Chiamba aka Captain.
Bwana kapteni tena.
Yeah.
Kapteni wa boli au kapteni jina tu? Unaona maneno haya bwana, huyu ni kapteni. Na mimi naitwa Isike Fideli Kapitano. Kwa hiyo mimi Kitaliano ni kapteni na wewe Kiswahili ni kapteni. Bwana kapteni, tumetoka kuangalia mechi hapa ya watani zenu wa jadi Simba dhidi ya Pamba Jiji, mechi ambayo nje ya uwanja ilikuwa na matashtiti mengi sana. Simba anashinda 1-0. Mechi ya tano mfululizo ugenini Simba anashinda zote. Hajaruhusu goli hata moja. Azam kala mbili, Dodoma Jiji kala moja, akaenda zake Mbeya kala mtu mmoja, akaenda Kigoma kala mtu mmoja na leo kala mtu mmoja. Simba inawapa hofu kwenye mbio za ubingwa.
Kiufupi ni kwamba sisi Simba hatupi hofu. Yaani hatupi hofu kabisa kwa sababu unaangalia hata jinsi ambavyo mechi zake anavyocheza. Angalia kabla ya mechi, achana na hii, arudi kwenye mechi hata ya Mashujaa. Anaanza kulalamika sana, lakini mwisho wa siku akiingia uwanjani ushindi wake ni wa kubahatisha. Moja kama ambavyo umeona mwenyewe leo, ameshinda kwa goli la penati. Lakini ukiacha penati, hebu niambie lile goli ambalo amenyimwa Pamba lilikuwa lina matatizo gani? Ni goli zuri ambalo golikipa mwenyewe ndo ameenda kuruka nyuma ya beki wake akaenda chini. Yule beki wao kapiga kichwa, ameingia, refa kalikataa goli. Kwa hiyo sisi hatupi pressure kwa sababu tunajua vivyo bado tuna pointi zetu tatu kwake. Yaani tuna uhakika kuchukua pointi tatu zetu nyingine kwake, tutakaa juu yake tu. Na kabla ya mzunguko wa kwanza kuisha, sisi tutakaa juu yake. Bado hajacheza na Singida yule. Bado. Acha lalamike sasa hivi, lakini tutafika tu. Ubingwa ni wa Yanga. Bado mara hizo tatu.
Yani ubingwa mara sita itakuwa.
Tunatakiwa tuchukue mara sita, tuachie mara moja, alafu tuendelee.
Alafu tuchukue tena mara sita.
Alafu tuchukue tena mara sita.
Yaani yeye atakuwa anarudishwa.
Alafu mchukue tena mara sita. Wewe nianze jina kwanza.
Mimi naitwa Mpande Boy.
Pande Boy. Tema Big G hiyo. Watu wakusikia uzuri. Jina nani?
Mpande Boy.
Mpande Boy, wewe unasema kwamba klabu yako ya Yanga inatakiwa ichukue ubingwa mara sita. Ukiwa na maana kwamba hizi mara tatu hazitoshi. Lakini tayari wenzenu wanaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 4. Mchezo mmoja mbele. Tayari Yanga akafungwa michezo miwili bampa tu bampa raba tu raba, mkafukuza mpaka kocha. Jeuri ya kusema kama mnataka kuchukua ubingwa kama tayari mshaanza kufukuza makocha, tayari mshaanza kushikana mashati. Uoni kama wenzenu wako serious na hili jambo?
Kufukuza kocha, kila timu inafukuza kocha. Usizungumzie sisi tutakosa ubingwa kwa sababu ya kufukuza kocha. Hilo alipo. Sawa. Kocha kama analeta mambo yake mengine tofauti, kupita anapita tu. Sawa, kwa sababu hata alivyotoka Nabi walisemaje? Ndo basi tena hiyo Yanga sijui nini, Nabi ameondoka, wakafurahia, walishindwa tu kupika pilau, lakini walifurahi sana mashabiki wa Simba. Amekuja yule, kimefanyika nini? Walichukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga wanaangalia kocha gani aje alete makombe, sio wanachukua chukua tu wengine, sijui Uchebe sijui nani. Unaleta mtu ambaye alikuwa mwizi Ulaya, unatuletea huku unatuambia kocha.
Kama wao wanavyosema hakuna kocha anaitwa Saidi, Saidi ni mashehe tu.
Yule haitwi Saidi, yule anaitwa Seadi, sio Saidi.
Anaitwa nani? Yule Seadi yule.
Kwa sababu mimi kuna kipindi napata mashaka nikisikiliza redio. Najiuliza hivi tunacheza wanaume na wanawake au inakuwaje? Kwa sababu unakaa unasikiliza oh Zimbwe, Debora, hasa hapo ndo nakuaga sielewagi, shida inakuwa nini?
Hapo kama vile ilivyokuwa Lois Joyce Lomalisa, kama ilivyokuwa vile
Alikuwa anatamkulika nani?
Lois
Lomalisa. Ili Joyce alikuwepo. Jezi yake ilikuwa inaandikwaje?
alikuwepo tena.
Jezi ilikuwa inaandikwaje?
Kwani sasa ndio Fernandez?
Fernandez wapi? Mbona watangazaji wanasema Debora?
Tamu.
Tamwe.
Ulitamka tamu.
Lina utamu gani sasa Debora? Mwanamke huyo.
Mwanamke kumbe.
Hey.
Sasa leo wenzao wanashinda goli 1-0. Yeah, ugenini ngoma kwa imekuwa hamna noma, wanababua tu.
Beleko. Wewe si unaona watoto wamenyimwa goli wale. Wewe si unaona?
Mama Jiji mwenye magoli.
Poteza muda mwingi alafu zimeongezwa dakika hizo dakika mbili.
Au mechi hujaangalia? Mbie.
Inakuwaje hapo?
Akoa mbebwa.
Unakumbuka mechi ya Kosi?
Nakumbuka uzuri.
Ilikuwaje mwishoni? Mtu anashika mpira na goli anamaliza.
Mechi inaisha.
Sasa ndio mbeleko hizo.
Hizi mbeleko hizi.
Yaani wanawaandalia ila bado.
Wanaandalia nini?
Wanaandalia ubingwa lakini bado sisi tunapambana na tutawashusha tu.
Hiyo jeuri je, hiyo wajua haya mazoea hayo.
Jeuri sisi tunayo. Sio mazoea.
Kwamba kila siku usiku mnakula.
Wale wanakaa tu kwa muda.
Alama 4, alama 4.
Tunawaonjesha. Yaani wale nini?
Alama 4 amewacha.
Alama 4. Mbona chache hizo? Kwani hatopoteza mpaka anamaliza hii ligi? Mzunguko wa kwanza ye nani asipoteze? Si ana pointi zetu 3 kwanza bado.
Akosa inabaki pointi moja.
Hiyo moja kuna mechi tu atatoa draw tumemaliza.
Aya, ya kwako inaweza kushinda kwa sababu ya kwako imefungwa na Tabora. Hali sio nzuri, 3-1.
Timu yangu mimi iko vizuri. Yeah, mimi timu yangu kwanza.
Mmepigwa bamba tu bampa, bamba tu bampa, chap chap mbili, mkamwondoa Gamondi.
Sawa, labda nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka msimu 2020-2021 tulifungwa goli 1-0 na Azam.
Nikumbushe.
Goli alifunga Faruku Shikalo kama unakumbuka, alifunga Prince Dube. Prince Dube alimpigia mbali Shikalo. Kama unakumbuka ile game ile Taifa. Mechi inayofuatia tukapigwa 3-0 na Kagera Sugar. Kagera Sugar kocha akiwa Maxime. Tulipoteza. Mwaka jana tumepoteza mechi hizo
Mbili. Lakini haikuwa ngadu kwa ngadu.
taratibu basi. Mwaka jana tumepoteza mechi mbili. Haikuwa ngadu kwa ngadu, lakini ilitupa nafasi ya sisi kujipanga kuelekea mechi nyingine.
Na mkufukuza kocha mwaka jana.
Na sasa hivi ndio, na sasa hivi hii mechi ambazo tumepoteza hapo alituamsha.
Lakini mwaka huu
Angalia kuanzia game ya tarehe 26 unakutana na German Machine pale. Hiyo game umeshasikia kwanza? Wanasema hivi, gusa twende mbele.
gusa
Twende mbele. Yaani kocha sasa hivi anakwambia gusa twende mbele. Yaani twende kwao, gusa twende kwao. Ndio mpira anaotufundisha sasa hivi kocha wetu. Gusa twende kwao. Kuna timu baba, kuna timu golikipa atakuwa anadondoka yeye, alafu anawaambia wenzie, kocha waambie hawa wakabe, jaribuni kutafuta njia ya kuwazuia wasije kwetu kuanzia tarehe 26.
yani atajidondosha ile kuanzia kwa Al Hilal Omdurman ya Sudan ya Florent Ibenge.
Ndio maana nakwambia kuanzia tarehe 26 angalia game.
Kocha katoka South Africa bwana, rekodi zake sio nzuri ndugu zangu tu wa kweli, au tunasimangana hapa.
Sawa, tuje taratibu.
Timu kaitoa nafasi ya mwisho, mnajua masiara timu ilikuwa inaiondoka kwenye ligi yao ya South Africa.
Sio Yanga.
Sawa, labda
Sio?
Sio Yanga.
nikwambie kitu kimoja. Wakati Nabi anakuja ametoka kufukuzwa Sudani. Nabi anakuja ametoka kufukuzwa. Nabi anaondoka anakuja Gamondi. Gamondi alikuwa na miezi 6 ana timu ya kufundisha. Miezi 6, si ndio? Amekuja, angalia vitu ambavyo wamefanya wa makocha. Angalia vitu ambavyo wamefanya wa makocha. Ukiacha hapo amekuja bwana huyu Ramovic. Ramovic. Hiyo ndo kocha wa makombe sasa. Yaani sasa hivi ndo tutafurahi kuliko ambavyo tulikuwa tumefurahi mwanzo. Tunakuahidi hilo, ndio maana nakwambia hivi.
Mimi sijaona kombe lilochukua, sijaona makombe makubwa akichukua klabu bingwa Afrika, sijaona shirikisho, sijaona. Achana makombe yao huko South Africa, hujamaliza.
Sijamaliza. Nitajie kocha Fadlu wa Simba alikuwa timu gani ambayo alifundisha akiwa kocha msaidizi, ukiacha Maritzburg ambayo alishuka nayo daraja.
Fadlu Davids huyu kutoka Raja Casablanca ya Morocco, kocha msaidizi.
Alikuwa kocha gani? Alikuwa kocha msaidizi, si ndio? Alikuwa kocha msaidizi.
Naam.
Nimekwambia nitajie timu ambayo yeye alikuwa kocha mkuu akaipa mafanikio.
Si ndo Simba iko nayo anaongoza ligi?
Alikuwa timu ndo amekuja wapi?
Ndio iko Simba timu yake kubwa hii.
Unasemaje kwamba kocha wangu mimi Ramovic hana mafanikio ikiwa hajawahi kushusha timu daraja? Huyu Fadlu alishawahi kushuka na timu daraja.
Kwa hiyo nyinyi mnalinganisha mazishi kesi.
Alafu sasa
Kwamba kwa sababu wao walichukua mtu aje na nyinyi mkachukua mtu ameshusha timu inashuka daraja mkachukua. Anashusha timu mkachukua hivyo hivyo, si ndio?
Huyu hajashusha timu.
Galaxy ziko kwa sababu mechi 5.
Amechukua ikiwa daraja la ngapi?
Down yuko kaleta juu.
Ameipandisha juu eh? Ameichukua chini akaipandisha juu, si ndio?
Na anachukua Yanga juu anapeleka.
haiwezi kupeleka chini.
Haiwezi kushusha chini.
Sijasema mimi chini.
Ndio mimi nakwambia
Mimi
Haiwezi kupeleka
hawezi kushusha chini.
sijasema chini.
Mimi ninachokwambia, angalia kuanzia game ijayo tarehe 26. Nyinyi mtakubali. Yaani nyinyi hizi mtakuwa mna rekodi nyingi kwa ajili ya kumsifia yule kocha.
Kwa hiyo kocha aliyekuja ni bora zaidi ya kocha aliondoka.
chini.
Naweza nikakwambia kocha aliyekuja ni bora kuliko Nabi, kuliko Gamondi.
Zambi anafanya huyu, wewe unasemaje?
Sifanyi dhambi hilo nakwambia.
Zambi anazini nje huyu.
Sio dhambi. Sio dhambi.
Anafanya zinaa watoto wajalala. Yaani Gamondi na Nabi kwa huyu Mjerumani
Anaweza kuwa bora. Anaweza kuwa bora.
jambo la kusubiri hilo.
Sio kusubiri.
Umemsikia mwanao leo? Umesikia mwanao kafunga kufuli.
Inategemea anakuja kuwafundisha akina nani.
Mwanao kafunga kufuli kabisa kwamba bwana Umwamba lengine ni bora kuliko hao wawili. Nabi kaipeleka Yanga Da Africans shirikisho finali, si ndio?
Sasa wewe unataka
Gamondi kaipeleka klabu bingwa makundi robo finali baada ya miaka 25 Yanga. Unasemaje hao makocha ni wadhaifu? Kocha kaja ambaye hana hajafanya hata mchezo mmoja, hajacheza hata dakika 90 hana, mzee wangu.
Sawa, iko hivi. Iko hivi. Kwanza timu ili ifanye vizuri inategemea na management ambayo iko nyuma.
Ukiacha management ambayo ipo nyuma, je, timu ulionayo inaweza kufanya chochote? Si ndio? Kwa kama timu ulionayo inaweza kufanya chochote na management ambayo iko nyuma yako iko vizuri, unafanya lolote. Ndio maana kuhakikishia kwamba ubingwa huu wa Tanzania mimi sina pressure nao hata kidogo. Yaani mimi nawazia sasa hivi nusu fainali ya klabu bingwa. Na ndio maana hizi jezi ni za nini?
Bwana, hizi jezi zimeandikwa CAF Champions League Total Energies. Hizi ni Champions League, sio shirikisho, si ndio?
Hizi ni kwa ajili ya mabingwa, yani kwa ajili ya mabingwa, kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
Kwa ajili ya mabingwa. Ligi ya mabingwa.
Sio makolo nao wameweka hizi nembo ambazo haziwahusu. Hii ni kwa ajili ya ligi ya mabingwa. Sawa? Na ndio maana sisi sasa hivi sisi tunawazia nusu fainali pale.
Ligi ya mabingwa.
Mwaka jana tumetokea robo fainali. Tunachokiangalia sasa hivi ni nusu fainali pale tunapitaje kwenda nusu fainali. Sisi tulizulumiwa tu mwaka jana. Lakini singekuwa hivyo sisi mwaka jana tungecheza nusu fainali.
Bwana Pamba leo nini kimewashinda? Nimeona mechi ilikuwa na mambo mengi sana. Mkuu wa mkoa mara kaenda kuvamia uwanjani, mara watu wamekamatwa na defender la polisi, mambo yakawa muki muki di muki de. Nini leo Pamba amekosea leo? Kipi wewe kapteni unaipenda?
Labda ngoja nijazie.
Kaipenda naipenda sana. Kapteni anapenda kitonge sana.
Ngoja nijazie. Umezungumzia kuhusu Mtanda. Kuhusu Mtanda, sawa, umezungumzia kuhusu Mtanda.
Mwananchi. Mwananchi huyu, si ndio?
Umezungumzia kuhusu Mtanda, si ndio?
Si mwananchi huyu?
Sawa, ni mwananchi. Unaikumbuka hii?
Ipi?
Hii hapa ni benchi, hilo benchi la wachezaji hilo. Hiyo ni benchi la wachezaji, umeona?
Iangalie.
Mwamba anafukua makaburi.
Hiyo ni benchi la wachezaji.
Iangalie.
Nimeangalia.
Yuko huyo alikuwa mkuu wa mkoa Paulo Makonda akaenda kukaa kabisa kwenye benchi. Ana jezi ya Simba. Umemwona hujamuona?
Kwa hiyo nini hii?
Hii ilikuwa ni mechi wanacheza.
Ngoja. Hii inamaanisha nini? Yaani hii maana yako unataka
Mechi nyingine hii hapa. Umeona? Huyo ni Paulo Makonda.
sawa.
Jana nioneshe wewe kama mwandishi, nioneshe klipu ya Saidi Mtanda akiwa ndani ya uwanja.
Sawa.
Yaani nioneshe klipu kwamba hii hapa Saidi Mtanda alikuwa ndani ya uwanja. Mimi nipeleke jela akanifunge kwa kesi yoyote ambayo unaweza ukanipa.
Kwa hiyo kwanza wewe unakataa Saidi Mtanda kuhusika.
Alifika uwanjani baada ya kupigiwa simu kwamba kuna kelele pale uwanjani, kuna matatizo. Amekwenda na hakuingia ndani ya uwanja. Ukiangalia klipu zote ambazo hata Simba wanazituma, Mtanda yuko nje ya uwanja. Yuko nje ya uwanja. Na yeye alichokuwa anafanya ni kusuluhisha. Hakuingia ndani kwa ajili ya kuleta fujo.
Watu jua wamehoji kwenye njia rahisi kwamba ni mpaka mkuu wa mkoa anatoka ofisini, basi hilo tukio my brother halina level ya kawaida.
Sasa
Yaani kwenye mkoa, rais wa mkoa akiamsha miguu yake akaja kwenye tukio la usalama sawa.
yes, ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Yaani maana yake kwenye level zote ile jambo limepita kwenye level zote za kiutendaji serikalini ya serikali ya mkoa zimeshindikana, inabidi mwamba mwenyewe aamke. Watu wakauliza kuja kuwatoa watendaji wanne kwenye chumba alichofungiwa mkuu wa mkoa ameinuka kitia kwenda pale, yani RTO sijui nani wote, yani wote wameshindwa kabisa, mpaka anaamka mwamba mwenyewe kabisa. Watu wanapata hofu hiyo.
Off gani sasa?
Jaribu kupeleleza au jaribu kuulizia mlezi wa matawi ya Simba pia pale Mwanza ni nani? Utaambiwa ni Saidi Mtanda.
Simba tena
Ulizia utaambiwa. Alafu waulize vi.
unayumbisha dishi bwana, haiwezekani.
Mimi nakwambia bro, waulize vi, katika hayo matawi nani aliwachangia au aliyekuwa kawapa usafiri wa kuja kwenye Simba Day? Fukua makaburi utajua ndugu yangu.
Kwa hiyo kumbe
Kwa hiyo hata hizi kero za jana baada ya kupigiwa simu akaona kuna tatizo, ngoja niende nikacheki.
ngoja kalete usalama.
Na sio dhambi kama mwenyekiti.
Kufika pale, na ndio maana sio dhambi, mwenyekiti wa usalama yule mkoa.
Sasa unajua akionekana yeye, unajua vijana wanafanya kazi kwa nguvu sana sababu mzee yupo hapa anaona noma.
Acha wafanye kazi.
Na ndio maana hata walipofika akataka watu wayamalize yale mambo. Watu walipomwambia kwamba wewe ondoka tutalimaliza, akasema siwezi kuondoka, ninachotakiwa jambo liishe.
Iishe ndo.
Hatuwezi tukaondoka watu wako ndani, watu watolewe ndani ndio sisi tunaondoka. Kwa baada ya watu kuondoka kutolewa ndani, jambo silikaisha. Ulisikia kuna mtu kapigwa?
Hakuna mtu aliyepigwa mzee wangu. Mechi tarehe 26 mmeipa Dube Day.
Ile Dube Day.
Dube na ukame.
Sasa ndo muangalie tarehe 26.
Dube na ukame, alafu mechi muhimu mmempa mtu mwenye ukame.
Muangalie tarehe 26.
Mechi itakuwa na ukame hii.
Haiwezi kuwa na ukame, muangalie tarehe 26.
Ndio anaanza. Dube wa Mjerumani, Dube wa Mjerumani.
Kurasa mpya. Kurasa mpya kabisa.
Kwa hiyo ndo kuniambia Ibenge
Yule ni Dube wa Ramovic.
Dube wa Dipe twende mbele. Ndio hilo kwa nasema.
Ndio hiyo hapo, nipe gusa twende.
Gusa twende mbele.
Gusa twende kwao. Yaani gusa twende kwao.
E bwana, sawa, mimi naona niwache familia na nyinyi mkafanya mambo mengine. Nataka niongee na wadau wengine hapa walioangalia mpira na wanipe maoni yao mechi walivyoiona, lakini nimefurahi tumezungumza maeneo ya Buza, ndo mara yangu ya kwanza. Mimi ni Isike, hii Power Media, mwanangu ndo Rafael Junior, zaidi wakati mwingine Gwala. E bwana, haina noma, asanteni sana.